أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jana tulisimama katika kutaja aya inayohimiza kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile tukaona kwamba kuto kumtii Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni sababu ya kubatilika matendo ya kheri ambayo mja ameyafanya. Na aya hizi zinakuja ikiwa ni kubainisha kwamba imamu salaf, imamu wa wema waliotangulia ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo aya zilizofuata baada ya hapo ni zile ambazo zinaelekeza vipi tunatakiwa tuamiliane na huyo imamu salaf ambaye ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala hafidhahu Allah, anaendelea shekhe kusema wanahana Allah subhanahu an mukhalafati amrihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kwenda kinyume na amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala ta'ala, kwenye hili Allah akasema, waman ya'si Allah wa rasulahu, na yoyote ambaye atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na akamuasi mtumewe, wayataadda hududahu, na akavuka mipaka yake, akavuka mipaka iliyowekwa na Allah, akavuka mipaka iliyowekwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu huyo yudkhilhu naran khalidan fiha, Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza motoni na atakaa humo milele. Walahu adhabu muhin, lakini zaidi ya hapo ataadhibiwa adhabu yenye kumdhalilisha. Kwa hiyo haya ni matunda ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni matunda ya kumuasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kuingia motoni na kuadhibiwa adhabu ya kidhalili. Wa amarana Allah tabaraka wa ta'ala an na'khudha ma amarana bihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuyachukue, tuyapokee, tuyafanyie kazi yale ambayo ametuamrisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa natruka ma nahana anhu, na Allah ametuamrisha tuyaache yale aliyotukataza. Faqala azza wa jal, hivyo basi Allah anasema katika hili, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale mliopewa na mtume chukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni basi na nyinyi katazikeni. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah ni mkali wa kuadhibu. Taban aya hii kama ilivyo dhahiri ya aya inazungumzia masala ya fai au masala ya ghanima kwa ujumla, kwamba atakachowapa mtume katika mali chukueni, asichowapa basi ridhikeni kwamba hamkupewa. Lakini kama alivyosema al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba aya hii imeshuka kuhusiana na ngawira, lakini mwisho inahusiana aya hii na amri zote za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam na makatazo yote aliyoyakataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakasema aya hii ndiyo asli ya amrisho la kuzienzi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, iwe ni sunna za maneno au sunna za vitendo au sunna za kukiri.
Hiyo alichokiamrisha mtume kifanywe na alichokikataza basi watu waache. Hayo ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amarana Allah jalla wa ala an nuhakkima rasulahu fi kulli sha'nin min shu'uni hayatina. Lakini vile vile Allah ametuamrisha tukahukumiane kwa mtume, tumfanye mtume kuwa ndio hakimu wetu. Fi kulli sha'nin min shu'uni hayatina, katika kila jambo kwenye mambo ya maisha yetu. Wa an narji'a ila hukmihi, na Allah anatuamrisha turudi kwenye hukumu ya mtume, tuikubali, tuifanyie kazi. Na huu ndio ukamilifu wa imani. Waliokuwa hai wanarudi wakati wa uhai wake, na waliofariki, na baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunarudi katika sunna zake, katika hadithi zake. Walioishi na mtume walikuwa wanarudi kwake moja kwa moja, ya Rasulullah, kuna moja, mbili, tatu, nne, tano. Lakini baada ya mtume kufariki, wale walioishi baada ya mtume kufariki, sio kwamba hili swala limekufa, la, hadithi sahihi zipo zimeandikwa. Kwa hiyo tunarudi kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala ta'ala, Allah anasema, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah anaanza na kiapo, fala wa rabbika, taqdiruhu fa wa rabbika la yu'minuna, na hapa kwa jina la Mola wako mzazi, hawa watu hawawezi kuamini imani iliyokamilika, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndio hakimu katika yale waliozozana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha baada ya kukufanya kuwa ni hakimu wasipate dhiki katika nafsi zao kwa kile ulichokihukumu, kwamba hii sio sawa, hii sio sawa, hii hivi. Rasulullah hapendelei katika hukumu zake, anamsikiliza mshtaki, anamsikiliza mshtakiwa, kisha anahukumu kwa mujibu wa maelezo yao. Ndiyo maana alitoa angalizo kwamba mimi ni binadamu na hukumu kwa kile ambacho nakisikia kutoka kwa mahasimu. Ikiwa mmoja wenu atakuwa na bayana na fasaha katika mazungumzo, ile hali haki si yake, lakini kwa ufasaha wake na bayana yake katika mazungumzo ikatokea nikahukumu kuwa haki ni yake, ile hali anatambua yeye si mwenye haki, basi Mtume anasema ikifikia hivyo atambue ile haki niliyompa kile ni kipande cha moto, akitaka akichukue, akitaka akiache. Kwa hiyo mazungumzo peke yake inawezekana yule aliyedhulumiwa maskini akawa hawezi kujieleza, lakini aliyedhulumu akawa anaweza kujieleza. Ikafika wakati ikaonekana yeye ndiyo mwenye haki. Kwa hiyo kama hakimu atahukumu kwa mujibu wa maelezo, haisabiki kuwa amemdhulumu yoyote, kwa sababu albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Siku zote kwenye hukumu yule anayeleta mashtaka ndiye anatakiwa atoe ufafanuzi, na huyu ambaye atapinga basi yeye atatoa kiapo. Hukumu inakwenda katika namna hiyo. Kwa hiyo watu wakija kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume hahukumu kwa dhuluma. Kwa hiyo ikipita hukumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masala yoyote, basi watu wanatakiwa waridhike na hukumu hiyo. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha watu wasipate dhiki katika nafsi zao kwa hukumu aliyohukumu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayusallimu taslima, na wasalimu ukamilifu wa kusalimu katika hilo, yani walikubali moja kwa moja bila kipingamizi. Ikiwa hawa watu watakuwa na sifa hizi, wanapokosana wanakuja kwako, unapohukumu wanaridhia na wanasalimu amri katika hukumu yako, hapo wataamini. Yani kinyume na hivyo, imani zitakuwa bado zina mashaka. Mpaka katika zama hizi Kama yanatokea ya kutokea, tunazikimbia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tunakwenda kwenye mambo mengine, bado itakuwa imani zetu zina wasiwasi. Na mara nyingine hata tunapokwenda kwenye hukumu ya Rasulullah, tukaangalia katika hadithi zake anasemaje, anasema moja, mbili, tatu, baadhi wakaweka vinyongo, ina maana imani hiyo bado itakuwa ina mashaka. Wabayana Allahu ta'ala lana, na Allah ametubainishia bianna nabiyahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa al-uswatul hasana, kwamba mtume wake sala na salamu zimfikie ndio wa kuigwa, tena ndiye mzuri wa kuigwa, walqudwatu saliha, na kiongozi bora wa kuigwa vile vile, wanamudhaju al-amthal alladhi yajibu ittiba'uhu wal-iqtida'u bihi, na kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mfano bora ambao ni wajibu kuiga na kuufuata mfano huo. Faqala azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yani nyinyi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmepata sehemu nzuri ya kuiga. Mnatakiwa mumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi kulli shughuli hayati, katika mambo yote ya kimaisha. Subra, tumuige Rasulullah. Kujitolea, tumuige Rasulullah. Kupambana katika kuitetea dini, tumuige Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maisha yake yamekamilika. Mwenye kutaka kuiga anaweza kumuiga katika kila jambo. Kiongozi anaweza kumuiga Rasulullah, baba anaweza kumuiga Rasulullah, mwalimu anaweza kumuiga Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa nani lakini? Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kwa yule ambaye anamtarajia Allah na kuitarajia siku ya mwisho, anatarajia malipo kwa Allah na anaamini kwamba ipo siku ya mwisho atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara Allah kathira, na akawa anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hiyo aya hii ni bayan kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndiyo kioo cha jamii katika kila jambo. Rasulullah ndiyo kioo cha jamii, lakini maa al-asaf shadid, walio wengi katika Waislamu kioo hiki tayari wameshakichafua chafua kwa majivu, wengine wakakifutia mkaa, wamefanya kioo hiki kimefutika katika jamii ijapokuwa kiko pale pale, lakini Waislamu wamekipuuza, wametafuta sehemu nyingine za kuiga, wametafuta sehemu nyingine za kujifananisha na hizo sehemu, wakamsahau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ile hali kumuiga Rasulullah ni ibada, na kufanya ile ibada ambayo umemuiga kwenye hiyo ibada ni ibada vile vile. Yani labda kwa nini nafuga ndevu? Kumuiga Rasulullah. Kwa kule kuiga ni ibada, na kule kufuga ndevu nako vile vile nini? Ni ibada. Tofauti na kuwaiga wengine. Leo unaweza ukakuta mtu ana muonekano mzuri, labda kavaa suruali yake nisfu saq, lakini anamuiga Tupac Shakur, hamuigi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu wako baadhi ya wale waliopotea wanaamua tu kutokea katika staili fulani. Anaweza akatokea akafuga ndevu, na wapo hao. Kwa hiyo Muislamu naye akafuga ndevu kwa kumuiga yule, na wengine wanavaa suruali zile nisfu saq, katika watu waliopotea ambao ni maarufu duniani. Waislamu nao wakiona wanavaa nisfu saq kupunguza kanzu zao na suruali zao, lakini nimuiga nani? Wamemuiga Bwana Mtume? La, wamemuiga huyu ambaye amepotea. Kwa hiyo wamekosea sehemu ya kuiga. Kuiga kwao hakutokuwa na faida yoyote, hata kama kuna fanana na ibada. Kwa nini? Innamal a'malu binniyat. Ndio maana Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja kwenye kitabu chake Ahkamul Janaiz Kwa miongoni mwa bid'a zinazofanywa watu wanapofikwa na msiba ni nashratu sha'r, ni kutimua nywele. Akisema kuna baadhi katika hili wanapofikwa na msiba huwa ni marufuku kunyoa nywele yoyote mwilini kwa kipindi fulani. Kwa hiyo kwa hali hiyo hufikia wengine wakafuga ndevu, kwa kuwa tu ni kipindi ambacho mtu haruhusiwi kunyoa nywele yoyote. Kwa hiyo mtu akaonekana na muonekano wa ndevu. Lakini Sheikh anasema ndevu hii siyo ya sunna, ndevu hii ni ndevu ya bid'a, sababu ni ndevu ambayo imeachwa kwa ajili ya msiba. Lau kama ataiacha ndevu hiyo kumuiga na kumuenzi Rasulullah itakuwa ni ndevu ya sunna, lakini hii ni ndevu imeachwa kwa ajili ya kudhihirisha huzuni, basi ndevu hiyo itakuwa ni ndevu ya bid'a. Kwa hiyo tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote kwenye maisha yetu. Waqarana Allahu jalla wa ala ridahu biridha rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala ameuanisha ridhaa yake ni ridhaa ya mtume wake. Faqala ta'ala, Allah akasema, wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Hawa watu kama kweli ni waumini katika imani yao, basi wasijitahidi kuwaridhisha nyinyi. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum, wanaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili wawaridhishe kwamba hatukutoka kwenye vita kulikuwa na 1 2 3 4 5. Allahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Hawa kama ni wakweli kwenye imani yao wanatakiwa wamridhishe Allah subhanahu wa ta'ala na wamridhishe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, in kanu mu'minin, kama kweli ni waumini. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya ridhaa yake na ridhaa ya mtumewe kuonyesha ukubwa wa daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala ittibaa rasulihi alamatan ala mahabbatihi, na Allah akafanya kumfuata mtume wake ni alama juu ya mahaba, juu ya mahaba ya Allah. Yani Allah kafanya kumfuata mtume wake, yoyote ambaye anamfuata mtume ni alama kwamba huyo anayemfuata mtume anampenda Allah. Faqal, Allah akasema, qul, sema ewe mtume Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah nifuateni, Allah naye atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, lakini zaidi ya hapo atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma kwa waja wake. Walihadha, na kwa maana hii, kana marji'u salaf as-salih 'inda at-tanazu' huwa kitab Allah. Ndio maana wema waliotangulia walikuwa wanapokosana katika jambo, sehemu wanayorudi ni kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwa kuwa wanatambua hadhi ya mtume, wanatambua kwamba linapotokea la kutokea tunatakiwa turudi kwa Rasulullah. Kwa hiyo marji'i yao, rejea yao ilikuwa ni Al-Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kama Allah alivyosema, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtavutana katika jambo, huyu anasema hili na huyu anasema hili, ili mmalize hiyo husuma, farudduhu ila Allahi war rasul, jambo hilo lirudisheni kwa Allah na mtumewe. Tunalirudisha vipi? Qur'ani ipo, hadithi zipo. Kwa hiyo tunaangalia hukumu ya Allah ni ipi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kalielezea vipi. Lakini huko kwenye kurudi kwenye hukumu ya Allah na mtumewe, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli mnamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, mtafanya hivyo. Tofauti na hivyo, mtatafuta sehemu nyingine ya kwenda kuhukumiana. Kwa hiyo wale wanaorudi kwenye hukumu ya Allah na mtumewe ni wale ambao wana sifa ya iman, kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Dhalika khair wa ahsanu ta'wila, yani kufanya hivyo ndiyo khairi na ndiyo mwisho mzuri vile vile. Wa ahsanu aqibatan wa maala.
Kurudi kwenye hukumu ya Allah na mtumewe ndiyo kheri na ndiyo mwisho mzuri na ndiyo marejeo mazuri. Qala hafidhahu Allah, wa afdalu salafi, na bora miongoni mwa wema waliotangulia, baada Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, baada ya mtume, as-sahabatu al-kiram, ni masahaba zake watukufu, radiyallahu anhum ajma'in, Allah awaridhie wote. Kina nani hao masahaba? Alladhina akhadhu dinahum anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisidqin wa ikhlas, wale ambao wamejifunza dini yao kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa ukweli na kwa ikhlas, kama wasafahum Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz, kama Allah alivyowaelezea kwenye kitabu chake kitukufu, biqaulihi subhanahu, wa kauli yake Allah subhanahu, min almu'minina rijalun, kuna watu katika waumini. Rijal likatumika neno rijal, na siku zote neno rajul au rijal ukiangalia matumizi yake ndani ya Qur'an, neno hili linatumika kwa mtu mwenye sifa za ziada kwenye kheri. Neno rajul au neno rijal, neno hili limekuwa ni kiashiria kwa mtu ambaye amejitahidi katika kufanya kheri. Wajaa rajulun min aqsa almadina min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa ghairi dhalika min alayat. Kwa hiyo ukiangalia aya zote ambazo zimetumia neno rajul au rijal, hazikuwa zinakusudia mwanamme jinsia, zinakusudia mwanamme sifa. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika waumini kuna watu ambao walikuwa wakweli katika ahadi walizomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir, wako ambao hukumu zao zimeshapita, wamefariki katika zile kheri walizomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hao ni Anas ibn Nadri, kama sijakosea jina lake. Huyu sahaba alipitwa na vita vya Badr, alihuzunika sana. Vita vya kwanza anapokwenda kupigana na Rasulullah na mimi sipo, wallahi ikitokea vita vingine nitafanya mambo adhimu, nitamuonyesha Allah kwamba mimi ni mkweli katika kile ambacho nakisema. Kweli katika vita vya Uhud huyu bwana alipambana mpaka anakuja kufariki, mwili wake ulishindikana kujulikana. Alikuja kujua dada yake nafikiri tena kwa kupitia alama za vidole, kumwangalia vidole vyake jinsi alivyokuwa amejeruhiwa. Kwa hiyo faminhum man qada nahbahu, wako ambao wamemaliza nguo zao, wamefariki katika wale waliomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man yantadhir, na wengine bado wangali hai, wanasubiri kuendelea na kuzitekeleza ahadi zao. Wama badalu tabdila, na hawajabadilisha chochote katika yale waliomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kwamba masahaba walikuwa ni wakweli, walikuwa na ikhlas na walichukua dini safi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khilafan lima tadhhabu ilayhi shi'atu shani'a, tofauti na vile ambavyo wanaitakidi kundi lililopotea, kundi la mashia. Wao kuwatukana masahaba, kuwasema masahaba, kuwatusi masahaba kwa matusi ya nguoni ni sehemu katika ukamilifu wa dini yao na imani yao. Lakini sisi tunaamini kwamba masahaba ndiyo viumbe bora baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali masahaba ni viumbe bora baada ya mitume wote. Sababu kila mtume alikuwa na wafuasi, eh? Kwa hiyo ukiwaweka wafuasi wa mitume wote, wafuasi bora ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndio maana wanasema Abu Bakar Siddiq afdalu nasi ba'da al-anbiya. Abu Bakar Siddiq ndio mtu bora baada ya manabii wote. Kwa hiyo hata wafuasi wa manabii wengine wanaongozwa na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo afdalu salaf, wema bora baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni masahaba zake. Thumma alladhina yalunahum min alquruni almufaddalati alula, Kisha wale wanaokuja baada ya masahaba katika watu walioishi kwenye zile zama ambazo ni zama bora, alladhina qala fihim Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu ambao mtume anasema kuhusu watu hao, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora ni wale wa zama zangu, kisha zama zitakazofuata, kisha zama zitakazofuata. Hawa ndio khairu salaf, masahaba, kisha waliokuja baada ya masahaba, kisha waliokuja baada ya waliokuja baada ya masahaba. Walidha, kwa hivyo basi, fasahabatu wattabi'una lahum hum ahaqqu bilittiba'i min ghairihim. Fasahabatu wattabi'una lahum, masahaba na wale waliowafuata masahaba, hum ahaqqu bilittiba'i min ghairihim, hawa wana haki ya kuigwa na kufuatwa kuliko wengine. Wadhalika lisidqihim fi imanihim, na haya ni kwa kuwa hawa walikuwa wakweli katika imani zao, wa ikhlasihim fi ibadatihim, na walikuwa na ikhlasi katika ibada zao, wa hum hurrasul aqida, na wao walikuwa ndio walinzi wa aqida sahihi, wa humatu sharia, na ndio waliokuwa wanaihami na kuilinda sharia, alamiluna biha qawlan wa amala, ambao walikuwa wanaifanyia kazi hii sheria kwa kauli zao na matendo yao. Walidhalika ikhtarahum Allah tabaraka wa taala linashri dini, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua hao masahaba na waliokuja baada ya masahaba kuieneza dini yake, wa tablighi sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuifikisha sunna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, man kana mustannan falyastanna biman qad mat fa inna alhayya la tu'manu alayhi alfitna, yoyote ambaye anataka kuiga awaige waliokufa, walio hai hawa hawajasalimika na fitna, muda wowote wanaweza wakachukuliwa na wimbi la fitna. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema hao waliokufa na wakusudia ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wao ndio wa kuigwa zaidi kuliko wengine waliokuja baada yao, na wanafunzi wao waliopokea kutoka kwa masahaba wana haki zaidi kuliko waliokuja baada ya hao wanafunzi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume anasema taftariqu ummati ala 73 milla, ummati wangu utafarikiana mpaka yafike makundi 73, kulluhum fi an-nar, wote hao motoni, illa millatan wahida, isipokuwa kundi moja au milla moja ndiyo ambayo itasalimika. Qalu man hiya ya Rasul Allah, masahaba wakamuuliza kundi gani hilo ewe mtume wa Allah? Qal ma ana alayhi wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakuwa kwenye hiki nilicho juu yake mimi pamoja na masahaba zangu. Kwa hiyo wale ambao wataiga hiki ambacho tunacho miongoni mwa wale ambao watakuja baada yetu na baada yenu nyinyi, hawa ndio watu ambao watasalimika. Ma ana alaihi wa ashabi, watakaosalimika ni wale ambao watafuata hiki nilicho nacho mimi na kile ambacho nyinyi mnakifuata kwa mujibu wa mafundisho yangu na maelezo yangu. Hawa ndio ambao wanaitwa ahlus sunnati wal jamaa, kwa kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal jamaa as-sahaba, ay kwa ufahamu wa masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala rahimahullah au qala hafidhahullah, wa yutlaqu ala kulli man iqtada bisalafi salih, na anaitwa kila ambaye atawaiga hawa wema waliotangulia, wasara ala nahjihim fi sairi al-usur, na akatembea katika mapito yao katika zama zozote, huyo mtu anaitwa salafiyun nisbatan ilaihim, akinasibishwa na hawa wema waliotangulia. Kwa hiyo as-salafi ni nisba ama ni jina la yule ambaye anawaiga wema waliotangulia katika itikadi, katika ibada na katika tabia kama tulivyoeleza. Watamyizan bainahu wa baina man yukhalifuna manhaj as-salaf, na anaitwa salafiyun ili kutofautisha kati yake na yule ambaye hafuati manhaji ya wema waliotangulia, wayattabi'una ghaira sabilihim, bali akawa anafuata njia isiyokuwa ya hao wema waliotangulia.
Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Aya hii tuliisoma jana, na maana yake kwa mukhtasari, yoyote atakayemukhalifu mtume baada ya kuwa bayan ameipata ya uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akawa anafuata njia isiyokuwa ya waumini na kipaumbele ni masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alipopakhitari na kupaelekea, wanuslihi jahannama wasaat masira, lakini mwisho wa siku tutamdondosha kwenye moto wa jahannam, na hayo ni mashukio mabaya. Wala yasau ayu muslimin illa an yaftakhira bilintisabi ilayhim, na hakuna wasaa kwa muislamu yoyote, hakuna jambo la kheri isipokuwa kujinasibisha kwa hawa wema waliotangulia. Kwa hiyo yule ambaye anaitwa salafi ni yule ambaye anawafuata wema waliotangulia katika itikadi, katika ibada, katika muamala na katika tabia. Lakini tunaishi katika zama ambazo hili neno salafi limekuwa ni neno la kundi fulani, hata kama itikadi zao si sahihi, ibada zao hazifanani na as-salaf, akhlaqi zao hazifanani na as-salaf, muamala wao haufanani na wema waliotangulia. Inibaki kuwa ni nembo juu ya pote fulani, kundi fulani. La, salafi ni yule ambaye ni mkweli katika kuwaiga wema waliotangulia katika nyanja zote ambazo tumezieleza. Walafdhu salafia, Sheikh anasema na hili neno as-salafia asbaha alaman ala manhaji salafi salih, imekuwa ndiyo ishara, alama hii juu ya manhaji ya wema waliotangulia, wa tariqatihim fi talaqi al-islam wa fahmihi wa tatbiqihi, na njia yao katika kuupokea Uislamu na kuufahamu na kuufanyia kazi. Wa bihadha, na kwa haya yaliyotangulia, fa inna mafhuma as-salafiyya, mafhum na maana ya neno as-salafiyya, yutlaqu ala almutamassikina bikitabillahi ta'ala, linatumika kwa wale walioshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wama thabata min sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanashikamana na yale yaliyothibiti kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tamassukan kamila, kushikamana kuliko kamilika, dhahiran wa batina, kidhahiri na kisiri vile vile. Kwa hiyo kumbe asalafia maana yake ni kushikamana na kitabu cha Allah na kuzienzi sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu. Neno hili likaja likafahamika vibaya katika zama ambazo tunaishi, ikaonekana kwamba ili uwe salafi ni lazima ujiunge na kundi fulani, hata kama utakuwa muovu wa tabia, hata kama utakuwa dhaifu wa ibada, hata kama utakuwa kadha wa kadha, madamu wewe utasema ana ma'a alladhina, basi utapewa nembo ya salafi. Kumbe asli as-salafi sio lazima ujiunge na kundi ambalo liko sehemu fulani, ni kule kushikamana kwako na kitabu cha Allah na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiukweli anta salafiyun. Kwa hiyo anasema ni kushikamana na kitabu cha Allah na suna za mtumewe, tamassukan kamila, kushikamana kuliko kamilika kwa dhahiri na kwa siri. Wasairina ala nahji ahli alquruni thalathati alula, na wale ambao wanashikamana na mwendo wa wema walioishi kwenye zile zama tatu ambazo ni zama bora. Walmuktafina atharahum ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, na wale ambao wanafuata athari za hao walioishi katika zama hizo mpaka mwisho wa dunia hii na mwisho wa pumzi zao. Hao ndio ambao wanaingia katika mafuhumu ya neno as-salafiyya, kwamba hao wanafuata nyayo za wema waliotangulia kuanzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuja baada ya hapo, yani masahaba zake waliomuelewa vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi Wa alihi wasallam. Leo insha Allah taala tukomee hapa tukiwa tumemaliza taarifu salaf. Majlisi inayofuata itakuwa ni taarifu ya ahli sunnati wal jamaa, na kama tulivyoeleza Sheikh ameleta hizi taarifu ili atuweke sawa, kwa kuwa jina la kitabu chenyewe ni Alwajiz fi Aqidati Salafi Salih. Kwa hiyo ameanza na utangulizi